Karibu Tuzo Online.
Kikubwa ni malengo ya club. Leo tukisema Simba ni unstoppable, tuko unstoppable kwenye kila kitu, ndani na nje ya uwanja. Tuko unstoppable kwenye usajili, tuko unstoppable kwenye maandalizi. Leo umeona utofauti, umeona ukubwa wa Simba. It was perfect.
Pengine usajili ambao mmeufanya, mmeangalia wapi zaidi? Kwa sababu ligi mmepoteza, Azam mmepoteza, lakini pia na mashindano ya kimataifa.
Leo focus ilikuwa Simba Day. Tamasha letu, umeona wachezaji wapya, tumeona kila mtu and how they performed. Sisi tunasubiri mechi yetu ya tarehe 13. Tunawashukuru wapenzi wetu, tunashukuru washabiki wetu. Leo ilikuwa siku ya kipekee sana.
Madam, tumeona wachezaji wakubwa ambao wamecheza barani Ulaya na mataifa mbalimbali, Solomon Kalou, Alex Song wamekuja kuhudhuria na kutazama tamasha lenu. Nyinyi kuna kipi ambacho mnajivunia kutokana na uwepo wa wachezaji?
Tunajivunia kwa sababu ni heshima kubwa. Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo inawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, na leo tukiwa na wachezaji wakubwa na wadau wakubwa ni heshima kwa club na pia ni sehemu maalum ya kukuza brand yetu.
Wamesema wapo hapa kwa muda kidogo, pengine watapata nafasi ya kuja kutembelea katika baadhi ambapo ya maeneo ya Simba ama la?
Absolutely, timu yao waliomba friendly game. So saizi tunakaa na mwalimu, tunaangalia ratiba na kama itawezekana tutakuwa na friendly match.
Kwa hiyo hii friendly match itakuwa baada ya tarehe 13 au kabla?
Hatujui, lazima nikae na mwalimu alafu tupange ratiba yetu.
Shukrani.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Asanteni, asanteni.
Kwa matokeo hayo unaweza kuambia nini Watanzania?
Simba inajua, niwaambie nini? Wasubiria tarehe 13. Yeah.
Tunaona miongoni mwa vitu ambavyo vimevutia ni picha yako wewe na Rais Samia. Nini ambayo usalama kidogo hapo, usalama kwenda kwa wananchi na rais pia?
Yani tulipo sisi rais yupo, ndio maana. Yeah. Afande, acha wivu, tulia, tunaongea. Endelea.
Na pengine labda baada ya hii umesema tarehe 13, nini ambacho kitakuwa ni ishara kwamba mmejipanga vizuri?
Kama ulivyoona leo, sisi tumekuja kucheza mpira, tumejaza uwanja, wenzetu wanazungumzia mapato, kazi ya TRA wanafanya wao. Kwa hiyo ni hilo, kwa elini.